Naam, ndugu zangu wapendwa, katika mwendelezo wa darsa ya masomo yetu kupitia YouTube chaneli ya Kapilima Wizard, kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Na leo nawaleteni somo kutengeneza mvuto kwa kutumia majani ya miwa yaliyotafunwa na kutupwa. Kutengeneza mvuto kwa kutumia majani ya miwa yaliyomenywa, yakatafunwa, yakatupwa. Naam ndugu zangu, tiba ya asili ni utafiti mkubwa sana ambao mtu unatakiwa utengeneze na kuweza kugundua dawa zako mwenyewe. Achana na zile unazoelekezwa, lakini wewe mwenyewe unatakiwa uwe na makombora yako ya kutengeneza. Mfano kama hii ambayo leo nawapa somo nyinyi ili muweze kunufaika, basi shirikiana nami, nenda moja kwa moja Instagram kule ni follow kama Kapilima Wizard au Khalid Kapilima. Nenda Facebook kule nitafute kama Siri ya Mitishamba Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Lakini njoo like nitafute Kapilima Wizard, Twitter kanifollow Kapilima Wizard. Alafu njoo huku moja kwa moja Telegram, imo pamoja na WhatsApp nitafute kwa 065386 8559, 065385 86 85 59, 065386 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Gongo la Mboto ndiko tunakopatikana. Gongo la Mboto mwisho pale kuna duka letu limeandikwa Dr. Kapilima Dawa Asili, karibu na Thomas High School. Ukishuka pale stendi ya kutokea mjini, basi ulizia shule ya sekondari Thomas High School. Kabla hujafika Thomas High School, mkono wako wa kulia kuna duka limeandikwa Dr. Kapilima Dawa Asili. Utaenda kujipatia dawa za kila aina za kutibu maradhi mbalimbali, mivuto na kadhalika, kwa jumla na rejareja. Basi tuendelee na somo letu. Majani haya kama mnavyoyaona hivi nimeyaweka kwenye chungu hapa ili yaweze kuungua, na yakishaungua tayari haya majani yatakuwa unga. Yakishakuwa unga nitaweka asali ndani yake. Itakuwa ni unga ule ndio naweka asali, nachanganya vizuri na radha nje. Baada ya kuradha nje, usiku wataingia wadudu wengi sana wa kila aina, wanakotokea haijulikani. Basi watapoingia wamejazana humo, mimi nitachukua tena nitaunguza. Baada ya kuunguza itakuwa freshi. Ikishakuwa freshi sasa nachukua kasera. Kasela iwe original ambayo inatembea. Kasela uwe original ambayo inatembea. Nitaweka kasela. Nitachukua mwanukulo au mwanamukulo nyeupe nyeupe hivi ya unga nzito nzito hivi ya Kisukuma, ndio ninachanganya mule. Alafu nachukua muhekera. Hii ni mti ambao unakuwa kama mwembe vile, wazetu wa Ngoni wanafahamu sana. Kuhekera ni kuonekana, kwa hiyo ninaweka humu. Alafu ninachukua na mpendwa ninaweka humu, ninachukua mwenda na mwita ninaweka humu, ninaikoroga vizuri, ninaikoroga vizuri kabisa. Sasa matumizi yake, unaweza ukamchanjia mtu mbele ya paji la uso na nyuma kisogoni, huo ni mvuto. Lakini ukachoma sehemu yako ya biashara, huo ni mvuto. Pia unaweza ukachoma kumfanya mtu akupende, akulilie, akung'ang'anie. Kama unavyokula mua, unavyojisikia utamu, basi na yeye ndio hanakuwa hivyo hivyo kama wewe unavyojisikia. Ndugu zangu, hizi ni tiba za asili. Na tiba za asili zimegawanyika katika mambo mengi. Kuna wale ambao wamelisishwa kipaji kutoka kwa wazazi wao, kuna wale ambao wanaosomea, lakini kuna wale ambao wana karama ya uganga ndani yake, ambapo wale wakilala tu wanakuwa wanaoteshwa miti na madawa mbalimbali. Basi dawa hii mimi kwa uwezo wangu na kwa nguvu zangu zote nimewatengenezeni na kuwaandalia, nimefanyia research tangia nilivyooteshwa, tangia nilivyoambiwa, ndiyo nimeweza kutengeneza hiyo. Lakini dawa ambazo sikuoteshwa hapo ni moja tu, hiyo mwanukulo ndo nimeiongezea, lakini hiyo ingine yote nimeoteshwa. Na dawa hii nilioteshwa toka mwaka wa juzi. Nilitengeneza kidogo, nikawa nimefanyia testing. Baada ya kuona majibu yake vizuri, sasa nimeamua kuitengeneza nyingi. Ndugu zangu katika imani, tunahusika na maradhi mbalimbali kwenye kutoa tiba, matatizo ya majini yaliyoshindikana, majini mahaba, mazukule, mahepe, makinyamkela, Basi unakaribishwa kuja kutolewa masubiani ambayo yanazuia uzazi. Dawa zipo ambazo unakunywa na wao wanakimbia kabisa. Lakini pia ukihitaji kupata dawa za matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya uzazi, matatizo ya PID, basi dawa zipo, dawa za vidonda vya tumbo, dawa za miguu kuvimba, miguu kuuma, miguu kuwaka moto, lakini dawa za mtu ambaye ameparalyze, amestroke, lakini dawa za kisukari, dawa za pressure. Dawa hizi zote zipo, zinapatikana kwetu Kapilima Medical kwa bei nafuu kabisa, unakwenda kupona. Dawa za mivuto, dawa za kutoa nuksi, mikosi na mabaraa. Mume kakukimbia unataka kumrudisha, mke kakukimbia unataka kumrudisha, lakini mke kabebwa au mume kabebwa unataka kufarakanisha, basi dawa hizi zote zinapatikana. Karibuni sana ofisini kwa ajili ya tiba, tunapatikana Gongo la Mboto. Mungu awabariki sana.